Mbuzi Lazima awepo, lazima lazima awepo.
Kwa wazee wafupi. Lazima wawepo. Usisahau kukumbusha.
Ukiwaona unakimbia.
Tunaelekea uwanjani kwa ajili ya mchezo wetu huo. Jambo moja la msingi ambalo ningependa kusisitiza na kumalizia, siku hii ya mchezo, mashabiki wanaopaswa kucheza mechi husika ni mashabiki halali wa timu husika.
Mama yangu meja itamkuta hiyo.
Haturuhusu na wala hatutaki mamluki ya aina yoyote.
Shabiki unamjuaje?
Chanza masuala yako.
Tunaulizana tu.
Na hili
Shabiki unamjuaje?
Sisi mashabiki tunajuana.
Sisi huku tuna wanachama. Kwa mfano, Diarra ana kadi ya Yanga. Umeelewa? Pacome ana kadi ya Yanga. Huenda ikatokea siku hiyo anataka kuja kucheza kwenye timu yake Yanga. Uoga huu ni Pacome tu, hakuna mwingine.
Basi kama ni hivyo basi iwe mechi kweli. Iwe mechi kweli.
Tumesema hivi.
Iwe mechi kweli.
Mechi kweli mnaitaka?
Tunaitaka ndio. Iwe mechi kweli. Wale saba walioenda AFCON wache wacheze AFCON. Mimi nakutaka tuache mechi ya mashabiki. Twende mimi na wewe. Leta hao uliowataja na mimi nilete mali zangu pale tumalize.
Mali zipi?
Sababu hii mechi sikadia anaijua. Mshindi anachukua alama 3.
Samahani. Katikati ya mazungumzo yako umezungumzia neno mali. Mali zipi? Katikati ya mazungumzo yako umesema nilete mali zangu. Mali zipi?
Leta watu wako na mimi nilete watu wangu.
Sio mali tena.
Mechi ya mashabiki itoke tumalizane pale.
Tumesema hivi sisi Yanga tunatambuana kwa wanachama, ndio? Na Yanga wana kadi zao za wanachama. Tulivyokwenda Ivory Coast tulizindua tawi. Pacome akachukua kadi na Pacome hayuko AFCON. Kwa hiyo ikatokea Jumamosi, Jumapili hiyo.
Usijizungushe. Kama wewe unataka huyu acheze, basi na mimi nilete bunduki zangu tucheze tumalizane.
hapo Kwenye bunduki. Mimi nimesema Pacome, taja basi hata moja. Yaani bunduki yako hata moja tutaje.
Yule mnayemtaka.
Nataka wengi.
Nataka wengi.
Nataka wengi kaka.
Nawapenda.
Hawajakwambia. Shida yako wewe unakuwa wa mwisho kupewa taarifa.
Nawapenda watu wetu. Nawapenda.
Yuko wapi sasa hivi kwanza unajua?
Yule bado mdogo sana.
Yuko wapi sasa hivi?
Ngoja afikishe 37.
Yuko wapi? Yule tunayemtaka yuko wapi sasa hivi? Mko naye?
Sisi unamtaka.
Yuko wapi nakuuliza?
Yuko Dubai.
Dubai.
Hili swala la msisitizo wacheze mashabiki.
Msalamu. Jiandaeni.
Kwa nyinyi
Jiandaeni.
tujiandae kwenye nini?
Kwenye mechi.
Nifikiri kujambisha.
Jiandaeni.
Kwa hiyo ndugu za
Angalizo kwamba watakiwa wacheze.
Shetani yupo bwana.
Angalizo wanatakiwa wacheze mashabiki tu. Tunawajuaje mashabiki?
Mashabiki tunajuana. Mashabiki, kwa hilo ni jambo la msingi. Kwa mfano mimi najua wote, Jessica Manji. Nani yuko wapi yule atucheze? Yule dada wa Kiingereza cha uongo uongo cha shule ya msingi Yombo. Na wajua wote mashabiki wako. Na siku hiyo tutakaguana macho kwa macho. Na hili nazungumza kwa msisitizo kwa sababu wewe ni mzee wa kuchomekea. Wewe ukiona mambo yanakuwa magumu unaanza kuingiza majeshi. Wewe ndio ulioua mechi ya waandishi wa habari walioa wasioa kwa kuleta mamluki. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Hapana, kwa sababu mimi nilioa ndio timu nikaiacha.
Wewe umeua juzi.
Sina ndoa nyingi shehe.
Ha?
Si kama wewe tu.
Nini?
Sisi tuna ndoa nyingi mimi na wewe shehe. Juzi. Sisi tumeanza kazi zamani.
Ukawa unaleta mamluki. Mechi hii hakuna kuleta mamluki.
Mimi nimekuuliza swala la msingi. Tunawajuaje mashabiki?
Mimi nawajua.
Unatujua?
Tutakaguana pale.
Kwa hiyo sisi.
Wewe guna tu.
Na wa Simba pia unawajua.
Vizuri. Wote. Si ndio familia yangu.
Sababu sisi tuna tawi liko Mbande. Tuna tawi tunalialika kutoka Mtwara. Unawajua wote hao shehe?
Nawajua.
Mashabiki wote hao. Tunakutana nao pale KMC.
Najua.
Una shida. Wewe kama umezoea kumuona tu Godi akiwa anaongea kwenye online media. Utakutana sasa na mashabiki wetu.
Yaani mkifanya masiala mechi haiishi.
Unagaidi.
Nakwambia. Ukifanya masiala mechi haiishi.
Haiishi, haichezwi.
Haichezwi, ila tutafika pale uwanjani. Ndugu zangu, mimi baada ya kusema hayo, hakuna kiingilio jamani, ni bure, ni wewe na miguu yako tu. Na tumefanya kiingilio bure ili kuwashawishi ndugu zetu wa Yanga washawishike kuja, kwa sababu hata tungesema shilingi 500 bado wasingekuja. Kwa walau tumetaja hii bure ili tupate ushiriki wao wa kuja.